Nilifurahi kwamba uongozi unaendesha klabu yetu vizuri, unaiendesha klabu yetu kisasa. Ipo agenda ya kamati ya utendaji kutoa taarifa ya kazi. Huu ni uwajibikaji wa hali ya juu kwa wale waliopewa dhamana ya uongozi wa klabu kutoa taarifa kwa wanachama, kuambia juu ya maendeleo yanayopatikana, changamoto zilizokuwepo na wana mtazamo gani kuhusu huko mbele klabu inapotaka kwenda. Hili ni jambo la faraja kubwa, na mmeshaipokea taarifa. Niwaombe wana Yanga wenzangu, mwitumie vizuri fursa mnazopewa na viongozi wetu. Toa maoni yenu kwa uhuru bila ya woga, lakini mtoe maoni yanayojenga na kuimarisha klabu yetu, maoni yanayoichukua Yanga kutoka hapa na kuipeleka mbele zaidi. Penye upungufu mnasema, penye mazuri mnasifia, penye kasoro mnakosoa. Lakini unakosoa kwa nia ya kutengeneza ili mambo yawe mazuri zaidi kesho na kesho kutwa. Usikosoe kwa nia ya kukomoa, hujengi. Wewe unashiriki kubomoa. Msiache kusema kwenye mkutano kama huu mkaenda kunukunika vijiweni. Huo ni usengenyaji, huo ni uchimvi, mambo ambayo hayasaidii kujenga klabu yetu, yanaleta migawanyiko, yanaleta mipasuko isiyokuwa na tija klabuni. Watu wa namna hii msiwaendekeze. Watu wa namna hii waambieni. Mama yangu Mungu amrehemu, neno la Kiingereza aliyokuwa analijua ni anasema waambieni kipasna. Mkijenga tabia hii, klabu hii itakuwa haina wachimbi, haina wasengenyaji. Naambia tulikuwepo mkutanoni hukusema. Usije ukaanzisha ligi mtaani. Ukiyafanya hayo, klabu hii wakati wote, na ile neno daima mbele nyuma mwiko itakuwa hapo, wewe unayesema hivyo.